Maisha yao yakafanikiwe, yakawe mazuri, baraka na nguvu zako zikaendelee kuonekana kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba leo pete hii iwe alama na ukumbusho, na pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako na kuwa mwaminifu mpaka kufa. Na upokee ya sawa. Mwambie mwenzake, mwambie pokea pete hii iwe alama na ukumbusho ya ndoa yako na mimi, kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa. Hebu mvishe tuone vigelegele jamani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haya, na nyie sasa mnasema, sikilizeni kwanza. Sema pokea pete hii. Sauti jamani. Bwana wenzenu kidole amekisahau, hebu muonyeshe. Sije kumvisha kwenye dole gumba alafu tukapata kesi. Kama kimvisha kwenye dole gumba. Eti hebu wape maiki. Maana wanasema iwe ukumbusho na alama ya ndoa yako na mimi, kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Pete hii iwe ukumbusho na alama ya ndoa yako na mimi, kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Valishe tuone jamani. Ewa, na jeshi la leo ni zuri kweli. Kuna watu tuliwafungisha ndoa hapa, wakati wa kuvisha ndoa anavisha tu hivyo. Tukasema jamani, huwa kuna magoti hata ya aibu makavu. Sisi ambao tunafahamu sisi viongozi kuna magoti makavu, yaani mtu anamvisha mtu anafanya anainuka na kuinuka. Hata akiamua kwenda chini naona tu anaenda chini. Yaani magoti yote anaenda tu. Jua yule ni makavu. Hajazoea hata kule. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mnigeukie sasa muangalie huko. Ya ushirika huu ya kwamba ndiyo tumaini lenu kuingia katika ndoa takatifu, kwa sababu hii ninawaunganisha. Sawa. Wewe bibi harusi na bwana harusi, ninawaunganisha katika ndoa hii takatifu katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akubarikie na kulinda. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani katika jina la Yesu. Amen. Bwana akubarikie na kulinda, na kulinda. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani katika jina la Yesu. Amen. Bwana akubarikie na kulinda. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani katika jina la Yesu. Amen. Aliyewaunganisha Mungu, wanadamu wasiwatenganishe kamwe, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Hebu mgeukie sasa mwenzako kidogo, mkumbatie kidogo jamani. Sasa nyie usimwogope bana. Sasa wewe unafikiri mambo haya ni ya mchezo? Mkumbukie siku ile na nyie. Mgeukiane kwa mashahidi. Bwana asifiwe. Tunaendelea. Haya, niangalie huko. Sawa. Kuna mwingine anaogopa kumkumbatia mke wake, mume wake, jamani. Ndoa ya kwanza, tunakuomba uitakase na kuibariki ndoa hii, ukae rohoni mwao na katika nyumba yao, wape riziki na uzima kadri wanavyohitaji. Bariki kazi zao, kimbilio lao liwe kwako. Kama wakikutana na uchungu na taabu, wape amani ya kweli, wasione mashaka kwa ajili ya upendo wako. Wathibitishe katika neema yako na Wasaidiane pamoja kufuata njia yako na wamalize pamoja haya ambayo umewapa kumaliza hapa duniani, na baadaye wapate kwa rehema zako kuurithi uzima wa milele. Amen. Amen. Shukrani hiyo tutachanganya shukrani ya ndoa, tutatoa mle na shukrani zingine kwa sababu ya muda. Wakati huo waimbaji watakuwa wanaimba. Tuanze na shukrani, shukrani, shukrani. Wanakwaya, karibuni upendo. Wakati wa matoleo leo muimbia na wengine tuta
Ni ujumbe ulio nao leo, tena ni ujumbe ambao watu wakisikia wanashituka, maana unagusa shekeli za watu. Ni hela, pesa wanaiabudu, wanasema sabuni ya roho, pesa imekuwa kitu cha maana.
Watu wameshindwa kumtolea Mungu. Mungu wewe.
Ni ujumbe ulio nao leo, tena ni ujumbe ambao watu wakisikia wanashituka, maana unagusa shekeli za watu.
Kwa ajili ya kutoa bahasha kuu.